Nakushukuru kwa kunipa fursa nami nichangie taarifa iliyowasilishwa na kamati teule ya Bunge ambayo ilikuwa inachunguza masuala yanayohusiana na kilimo, ardhi, maji pamoja na mazingira. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo kwanza kabisa ninaunga mkono taarifa ambayo imewasilishwa na kamati teule chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Ole Sendeka. Kimsingi kama ambavyo taarifa imeweza kuainisha, imeweza kutuelekeza kwamba kuna tatizo la msingi ambalo linajitokeza ni kukosekana kwa mipango mizuri ya matumizi ya ardhi. Kama ambavyo tunajua kwamba kumekuwa kuna crisis kati ya wakulima na wafugaji hapa nchini pamoja na watu wengine ambao wamekuwa wanakuja kwenye nchi yetu kwa lengo la kuwekeza, wakiwemo pia wazawa. Mheshimiwa Spika, ni wazi ukienda katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, migogoro ya wakulima na wafugaji imekuwa ikiongezeka siku hadi siku. Tumeiona sana maeneo, tunaisikia sana kwenye maeneo kama ya Morogoro tu, ni kwa sababu kuna vyombo vya habari vingi kuliko maeneo mengine. Lakini migogoro hii tunaikuta hata katika maeneo mengine, sema tu kwamba inakuwa hairipotiwi kutokana na kukosekana kwa vyombo vya habari ambavyo vinaweza vikafika katika maeneo spesifiki na hatimaye kuweza kushuhudia matatizo haya yakijitokeza. Mheshimiwa Spika, lakini ukijaribu kuangalia kwenye ripoti imetuonyesha kabisa kwamba tatizo kubwa ni utendaji usioridhisha kwa maana ya maafisa wa serikali ambao wamekasimiwa mamlaka ya kuweza kusimamia sheria, sera na taratibu mbalimbali ambazo zingeweza kuhakikisha kwamba hakuna matatizo ya namna hii ambayo yanajitokeza miongoni mwa makundi hasa ya mawili ambayo yanazidi kuhasimiana kadiri siku zinavyoenda. Mheshimiwa Naibu Spika, tunahitaji kuwa na programu maalum kwa ajili ya mabadiliko ya tabia za watendaji serikalini ili kuhakikisha wanaweza tukawa na human resource capital ambayo inaweza ikasimamia na kuratibu mambo haya vizuri tofauti na ilivyo hivi sasa. Taarifa imetueleza kwamba maeneo mengine yanaonekana kuna vitendo vya kifisadi, makosa mengine ni ya makusudi, lakini swala la viongozi kuweza kuchukua hatua dhidi ya watu ambao wamezembea na matokeo yake watu wanapoteza maisha ni swala ambalo ndilo ambalo linapelekea matatizo haya kuzidi kuongezeka kadri siku zinavyoenda. Mheshimiwa Spika, pengine tuna wajibu wa kuhakikisha tuwe na sheria maalum ambazo pengine zitawataka viongozi wakishindwa kuwajibika waweze kuchukuliwa hatua kali. Kama hatuwezi tukachukua hatua dhidi ya viongozi au watendaji ambao ni wazembe, Mheshimiwa Spika, hata tukae hapa tulale na tukizungumza mambo haya itaendelea kuwa ni kama ambavyo imezoeleka kila siku. Mheshimiwa Spika, pengine tuulize serikali, kwa sababu najua hata baadaye mawaziri nao watakuja kuchangia, watuambie tatizo hili ambalo limekuwa reported kwenye ripoti yetu kwamba kuna uzembe wa utendaji huko serikalini unasababishwa na nini? Unasababishwa na nini? Na kwa nini hali hiyo? Sheria zipo za kuweza kuwashughulikia watumishi ambao wameshindwa kuweza kuperform vizuri, lakini kazi imekuwa ni kulindana. Sasa ni wazi Mheshimiwa Spika, unapoona kwamba waziri anamlinda mtu, anamlinda katibu mkuu wake, katibu mkuu wake anamlinda labda mkurugenzi fulani, ni wazi kuna chain ya dili, wote wananufaika katika mambo ambayo hayakutarajiwa kwa mujibu wa sheria.